Vijana wanatakiwa kujikwamua kimaisha kwa kujituma na kuonyesha juhudi katika vipaji vyao. Hii imethibitishwa na Bi Firdaus baada ya kuchukua vijana wenye vipaji na kuwapa mafunzo mbalimbali ya utengenezaji wa filamu Zanzibar. Bi Firdaus ambaye ni mshirika wa tamasha la ZIFF ambalo litashirikisha watu mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali za mwambao wa Pwani ikiwemo Oman, Zanzibar, Mombasa, Somalia na sehemu nyingine wa kadha wa kadha, ikionyesha utamaduni, vipaji na sanaa kutoka nchi hizo.
We come here to support, to help, to develop, to grow, but always to be professional.
Tumekuja hapa kuunga mkono, kuwasaidia vijana kuendeleza na kukuza taaluma zao, lakini pia mara zote kuwa na taaluma juu zaidi. Bi Firdaus amesema kuwa lengo la kuwapo kwa ZIFF ni kukuza na kuinua tasnia nzima ya vipaji kwa vijana ili kufika mbali zaidi, na tamasha hilo linatarajiwa kufanyika tarehe 6 hadi tarehe 14 mwezi Julai 2019.
We have started a training.
Tumeanza kuwafunza vijana 20 ili kuweza kuwa na watengenezaji wa filamu, na mpaka sasa wametengeneza filamu fupi 7 na filamu hizo zinafanya vizuri na zitakuwa mojawapo ya maonyesho katika sherehe za ZIFF, na tamasha hili litafunguliwa na wenyeji ambao ni wa muhimu kwetu.
We've trained 30 young filmmakers. They've produced 7 short films. Their films, as it gets better, will be part of the showcase of the Zanzibar International Film Festival. The festival will open with the local films. This is really important for us.
Aidha, vijana hao wameeleza ni jinsi gani mafunzo hayo yalivyobadilisha mwanzo hadi kufikia sasa.
Tofauti kubwa sana nimeipata. Tofauti niliyoipata, mwanzo nilikuwa natunga tu, wanaita kutunga kibongo movie. Kumbe kinachotakiwa ni kitu cha kweli yani. Ushaona eh? Kwa hiyo mafunzo niliyoyapata, nimejua jinsi ya kuandika treatment, nilikuwa sijui, nimejua kuandika treatment, short film nilikuwa sijui, yani sijui kabisa, lakini nimejua, lakini pia kuiedit short film nimejua kuedit. Tunashukuru Mungu, Madam Firdausi na Uncle Faith wametufikisha pazuri, naamini tutafika mbali zaidi ya hapa tulipo.
Nashukuru mpaka sasa hivi hapa tulipofikia kwamba tuko vizuri, kwamba tulikuwa hatujui ni jinsi gani ambavyo tutatengeneza filamu ambazo tutazionyesha ZIFF na hata nyumbani pia, lakini kwa sasa hivi tuna mwendeleo mzuri. Na pia ningependa kuomba kwamba kwa Wazanzibari wote ambao mnaniangalia sasa hivi kwamba tujue kwamba ZIFF si ya wageni peke yake, ZIFF ni ya kwetu sote. Kwa hiyo wote pale katika tamasha kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 14 mwezi wa 7, kwa hiyo tujumuike kwa pamoja.